Usishindane na watu.
Do not compete with people.
Usishindane na watu waovu.
Don't compete with evil people.
Sema amen. Mambo mengi yanayowaua watu ni kubeba mambo moyoni.
Many things that kill people are carrying things in their heart.
Moyo wako ni wa thamani kuliko kitu chochote kwenye maisha yako.
Your heart is more valuable than anything in your life.
Niliwaambia juzi, wewe halisi ni moyo wako.
I told you recently, you in person is your heart.
Moyo wako ndio wewe halisi.
Your heart is you.
Wewe unayeonekana ni photocopy.
You who is seen is a copy.
Mnanielewa?
Do you understand?
Wewe halisi ni moyo.
You, the original you, is the heart.
Na moyo ndio unaweza ukatoka hapa ukaenda nyumbani wewe ukiwa hapa hapa na ukarudi.
And the heart can leave this place, and when you're here, it can go home and come back.
Moyo ndio unaweza kumwangalia mtu na ukamtukana hata bila kumtukana, lakini umeshamtukana.
The heart can look at someone and you can insult that person, but
Yaani mmeangaliana tu, umeshalione halina akili, halina akili.
you're looking at each other and you're insulting each other.
Lakini yeye mwenyewe hajui kabisa wewe una, lakini moyoni umetukana.
But he does not know. But in your heart, you have insulted that person.
Ndio maana Yesu alipomwona nani?
That's why Jesus, when he saw Nathanael, he discovered Nathanael, what he speaks with his heart.
Nathanaeli, aligundua Nathanaeli anachoongea na moyo wake ndio hivyo hivyo. Akasema mtazame Mwisraeli kweli kweli ambaye moyoni mwake hakuna hila.
Look at this true Israelite. He's been put in his heart. There is no.